Serikali ya India kupitia ubalozi wake hapa nchini umesema unaunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya tano na za kuinua nchi kiuchumi na kuahidi kuendelea kuhamasisha wawekezaji kutoka nchi hiyo kuwekeza Tanzania katika kipindi ambacho taifa lipo kwenye mkakati wa kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda. Tupate taarifa zaidi.
Balozi wa India hapa nchini Sandeep Arya ameyasema hayo wakati wa chakula cha jioni kilichoandaliwa na benki ya Standard Chartered tawi la Tanzania, ikiwa ni sehemu ya kusherekea mwaka mpya wa Kihindi ujulikanao kama Diwali. Amesema toka uongozi wa awamu ya tano uingie madarakani kumekuwa na jitihada mbalimbali za kuhakikisha uchumi wa Tanzania na watu wake unakua, hivyo serikali ya India inaunga mkono jitihada hizo na ndiyo maana wameendelea kushawishi wawekezaji wakubwa kuja nchini kuwekeza kwenye sekta mbalimbali ili kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha licha ya kukuza uchumi wa nchi na watu wake, pia Tanzania inakuwa ni nchi ya viwanda.
India-Tanzania economic relationship has a very positive, healthy trend in recent years, and that is reflected not just in terms of the trend of the bilateral trade, but also in terms of investments and in terms of business partnerships which are coming up, and I think we see based on the developments which take place in Tanzania.
Kuunga mkono serikali katika maendeleo ambayo yametajwa na Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Kwa kweli tunamshukuru sana, na kama benki sisi tunaona maendeleo hayo ni mazuri, na kwa kweli sisi tutaendelea kumsapoti, tutaendelea kusapoti nchi na tutaendelea kuwasapoti wateja.
Balozi Arya amesema harakati na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali ya Tanzania katika kuinua uchumi kwa upande mwingine inaongeza wigo wa ushirikiano na taasisi mbalimbali za kifedha za ndani na nje ya nchi. Mimi ni Faraja Kiongole, Dar es Salaam.